Andika 75. Na huu ndio muda mwafaka. Nadhani itatupa majibu sasa hivi muda si hilo jambo ambalo tulikuwa tulifanya.
Asante sana yangu. Kiukweli kabisa sijaamini. Kumbe hawa kuomba na nyinyi mpo kama wale wa ubanda kule Kijoti. Asante sana dada wa Chuma Ulete. Asante kiukweli nimeenjoy. We mtundu bwana wewe. Ya, hapo ndo kwenye mapoli tungekuwa katika kitanda na godoro lake. Sisi ningejitolea vipi? Ingekuwa kama damu nakula mtoli wa nini wa moshi kibororoni pale. Kama ningekuwa nakula mtoli ladha yake.
Umeenjoy sana.
Sana ya Mungu sana. Mtoto mimi nikajua dawa fupi kidogo mnakuwa mnatulia, lakini we kama nyani mbambaga, kama unataka kupanda juu ya mikorosho unataka kucheza kidali.
Watu wafupi si hatari. Hatujambo.
Sio mliogundua ngazi, mnapanda tu.
Wewe upo na rafiki yako.
Ndio na rafiki yangu nimemwacha pale. Anaitwa Profesa. Profesa yeye mimi sijui hajajua profesa tu. Mimi nataka Profesa Milasta. Mtu anasuka rasta kwa sababu ya mademu ya Coco Beach.
Hasa kwa nini usimwambie na yeye aje huko aje apate mpenzi wake ili tuwe wote hapa tunakaa tunafurahi pamoja. Wewe unaonaje hivyo?
Ah, kumbe mpo wengi eh.
Ndio.
Na mimi kimfano ningetaka mwingine naweza nikampata kama nikimuomba au tuachane na hivi vitu sana sana na tabia mbaya. Sawa, sasa mimi naenda kwenda kumuita. Atakuja. Ila angalizo, huyo shoga yako atakayefika hapa amvumilie kwa sababu tumevuka wote maji. Viatu vyake vile vinanuka ng'onda. Umeelewa vizuri, afaja vaa socks vinanuka ng'onda. Alafu kuna muda mwingine harufu inakuwa inakataa, unakuta kama vile labda harufu yake ya boxer ya mvuvi, vishagangana. Kwa hiyo atavumilia, sawa eh? Ukwiru. Ana ukwiru.
Tunasikia demu kingine tuna yaani oa mwanangu, hebu angalia kwanza ile tasi ile mwanangu,
Acha
ile tasi mwanangu, mbona tasi ile tasi ile hali ya kanisani mwanangu, ile wenyewe. Ah, huu ujinga yaani fikiri tasi kumbe kioo mwanangu, hiki si kioo. Haya, wewe mimi mawazo yangu yote nafikiria simu kumbe kioo. Oa. Oh, hebu angalia kwanza huu. Tulia basi, harusu angalia vizuri. Unazikua.
Sasa wewe unahitaji usimimi.
Wewe sawa sana. Huu mwanangu huu.
Kuna kitu kimoja nilikuwa sijakwambia. Japokuwa eneo hili ukiomba chochote unapata, lakini pia kuna malipo unatakiwa ulipe. Kama ulitumia kitu cha shilingi 5,000, ukienda nyumbani 5,000 yako itakulipa. Kama ulitumia kitu cha shilingi 50,000, ukienda nyumbani ulipoweka hiyo 50,000 hautoikuta. Na hata kama hauna hiyo hela nyumbani, basi siku yoyote ukifanya kazi zako, ile hela ambayo unaitia mkononi inakuwa haina baraka, na utashangaa tu umetumia matumizi ya kawaida imeisha. Wanakata hela yao mpaka pale ifikie thamani ya kile ulichokitumia. Sasa kama ulichokitumia kinaulizika, nenda kaulize kina thamani ya shilingi ngapi.
Hiyo kama timiza hiyo. Yaani kama wakikukopa hujawalipa hao, waotimiza. Wanakuminya juu kwa juu, keka shilingi 2,000 yako mwenyewe hapa cha bando nasikia yayu, wamekiyayua. Sasa ngoja nikaulize bei kwanza.
Haya.
Huu. Wenzako wanaona kama ushalewa kabisa.
Sasa mwanangu, unajua mimi nilikuwa nafikiria Sana yani toka asubuhi yani. Ndio tunafanyaje na maisha sasa hivi maisha
Maisha
Wanangu, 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 wanangu.
yatima. Kwa jamaa.
Vipi sana?
Hakuaje bwana? Tupo mwaka shwari.
Tupo mwanangu.
Shega.
Fresh mwanangu.
Da fresh.
Oa mwanangu, una kitu hapa.
Sasa mwanangu mbona kiuongo? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na imani kwamba unapokuja ndio unakuja na vitu.
Da.
Sasa tu uko na vitu sasa ndio poa hivi.
Oa mwanangu, na rosto kinyama ni.
Huyu mwanao vipi? Hana mzigo huyu jamaa vipi?
Oa sikilizeni au sio?
Unazingua. Unataka kusubiri toka kitambo hapo mwanangu.
Sikilizeni. Kama mazingira hayo yashafeli yashafeli.
Nataka kufanya nini? Na kipi amekosea?
Uongo huo. Wewe.
Eti yule mwenzangu kasema kama hajamuita mwenzako anataka kujua bei, yani shilingi ngapi? Mfano mimi na wewe tulichokifanya hapa shilingi ngapi?
Ni hela ndogo sana. 2 milioni.
Yesu! Hey, hey, hey. Wazuri, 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 wazuri. Sheila, una kiranga we dada, kumbe mwenda wazimu we. Milioni 2 achukua hela ndogo hiyo. Katika maisha yangu tangu napata bale mpaka umri huu sijawahi kushika shilingi 200,000. Unanitajia milioni 2? Nisikie bwana. Nishazoea madada kama nyinyi ni shilingi 5,000. Kwa sababu kuna madada fulani hivi kule nyumbani kwetu kule Mwalusembe. Kijijini kwetu, sio huko polini, kule kijijini. Kuna madada wako kule kwa Makonde. Wao wanauza ubanda. Ukienda pale ukinunua vipombe kidogo, yani unasikia oh, nataka kijoti, kijoti shilingi 5,000. Kijoti maana yake ndo kama hicho tulichokifanya hapa ndo kijoti. Kwa hiyo nataka kijoti, ndio siku unaambia bana mimi sina 5,000, na 3,500. Ah, hamna, ongeza tajiro hiyo 4,000. Naambia ah bwana 4,000 kutoka wapi bwana, mwisho siku nataka hapa 3,500 hii. Nikugawie 3 nibaki na jelo nikanunua juisi. Ah basi hamna shida, yani tutafanya kijoti kwa 3,000. Wewe uniambie kwa milioni 2 una wazimu?
Kwani ukiniangalia mimi sifanani nao, mimi niko kivyangu vyangu, ni watu tofauti. Au nioni?
Nakuona. Kweli dadangu, Mungu amekujalia kigoda unacho. Umeelewa vizuri? Yaani hapo mtoto haiki ngata, anakaa mwenyewe, ndio anashikilia, anachukua dance dance namna hiyo.
Hata wao wanakaa pia.
Hapo ndipo mlisikia bwana. Ngoja kwanza niende zangu hivi, nikamwambie hilo jibu la milioni 2. Bwana yeye kule milioni 2 kumbe mchezo ule mdogo mdogo kama atakuwa na atatoa. Ila mimi nitakuletea mwenyewe kwa uwezo wa Mungu. Nakuja, nisubiri, nakuja.
Nahisi hili ndio eneo lenyewe la tukio, na hili eneo ndio ambalo wale majini wameweka vifundo vyao. Umeelewa? Jamani, hii ndio sehemu yenyewe ambayo ndio eneo la tukio. Hapa ndipo ambapo vile vifundo vya wale majini vinapatikana hapa. Kwa hiyo nataka tuje tuvifungue, nivifungue. Sijui umenielewa?
Kweli.
Tumekuelewa baba, tusaidie, maana mimi mwenyewe yani fundi lakini amenishinda.
Saidie.
Hi kalogwa yule. Kalogwa profesa eti ananiambia milioni 2. Milioni 2 mimi naitoa wapi? Nyumbani nimeacha shilingi 50,000. Na ulipozungumza swala la kwamba eti kuna hela nikileta nyumbani nachukua yayu, maana yake na kwamba nachukua 50,000 yangu, si ndio?
Yaani hivi tunavyoongea na hivi tayari ulishamlipa, na hata ukipata hela wanakata hivyo hivyo mpaka kiasi cha kile ambacho wewe umetumia.
Kwa hiyo hata hii hela ambayo utakunigawia nikajenge kinyumba kimoja, chumba kimoja, sijui tulivyokubaliana mara ya kwanza ndio mambo hayo. Ningepata ningekuwa ndio mambo hayo.
Na jambo la kufurahisha ni kwamba umetaka elimu.
Nataka elimu mimi.
Manake tena swala la hela ile wewe huwezi kuibiwa, ila utaibiwa hela ya kazi nyingine.
Lakini profesa, yule demu ni demu kama vile mademu ambayo anakaga ubanda kwenye vijoti ni shilingi 5,000. Na mimi ndo kama vile tu 5,000 tu basi klupu nimekurupuka nimetoka huko sijakata muda mrefu. Mtu ananiambia milioni 2 anaitwa wapi? Au ndo shuma wetu anataka kuchukua hela zangu mimi wanipune, wanipuruse. Ah, Profesa, mimi nataka niibiwe hela yangu mimi na yule dada jamani, mtoto mfupi namna ile.
Hii shilingi ngapi?
10,000 hiyo.
Tondoke. Unataka nini?
Ah, nikuuliza wewe umefanya nini hapa? Unaweka 10,000 hapa kati mimi na shida nayo. Mzee sijakula mie. Nimetoka kufanya kazi ngumu na yule bibie. Tena kazi ile unaijua kama umekimbia uwanja wa Taifa, nasema gani ni kilomita 100 si mita 100. Nimetoka huko mimi.
Wewe si unataka elimu?
Ndio.
Hiyo 10,000 niliyoiweka hapo, kwa sababu haya ni maeneo ya Chuma Ulete, makao makuu yao hapa. Wao wanatoa hela madukani, wanazidishiwa chenji. Basi na mimi nimeweka hela hapo, nikiondoka nyumbani nakuta hela nyingi zaidi ya hiyo, kwa sababu na mimi nimekuja katika eneo lao, naweka yangu nachukua za kwao.
Ah.
Ehe, sasa hiyo ni elimu na hiyo ni hela 10,000, iache kama elimu.
Sawa profesa, ngoja mimi niweke 2,000 yangu. Nilikuwa na 2,000, 2,000 bukujelo sijui ile. Nilikuwa na 2,000 nikanunua bangi za 500 kabaki na bukujelo. Oya profesa. Nilikuwa na bukujelo mie. Hi, wamechukua na hii. Hapa kweli chuma ulete haki ya Mungu. Hai bwana, bukujelo wamechukua mbwa hawa.
Jamani ndugu zangu, mpaka dakika hii tulipofikia, mimi naona hapa nimeshindwa.
Eh?
Nimeshindwa kutokana na mazingira ya hapa, mpaka apatikane mtu ambaye mwenye mahesabu.
Mtu amehesabu ambaye nimemjua mimi ni profesa, na profesa huyo huyo ndo aliyoyachimbua ya mambo. Hatukai sio mchana sisi, sio usiku, hakuna mtu kulala. Huyo profesa mwenyewe aliyovumbua yote haya na kuyatoa yote unayoyaona ya mambo haya, yeye hatujui yuko wapi, na huko aliko sisi hatujui kinamkuta kitu gani.
Hatimaye tumefika kwenye point. Hili ndio eneo ambalo natakiwa nifike. Saa ngapi saizi?
Sasa mimi nitoe wapi? Sasa umevaa wewe hapo profesa?
Saizi ni saa 10. Ni muda mwafaka. Ni muda mwafaka sasa hivi. Shika peni. Andika 42 hapo. 10 80. Andika 25. Andika 25 tena. Andika 75. Na huu ndio muda mwafaka. Nadhani itatupa majibu sasa hivi muda si mrefu. Hili jambo ambalo tulikuwa tulifanya.
Yaani baba wetu tusaidie tu, babangu naomba tusaidie, si mpaka dakika hii tushavurugwa, tushapachama, hatujui tunafanyaje na tegemezi letu lilikuwa ni wewe.
Hey. Hey. Ukiacha hey.
Sasa babangu ukisema kwamba wewe uwezi, dada umetuvuruga baba sisi hata tufanyaje Arabi wewe, mimi nishachanganyikiwa hapa hata sijui nifanye nini Mungu wangu. Yaani kaka tusaidie tu, mimi naomba tusaidie tu. Tusaidie tu, si wenzio hapa tulijua hata tunafanya nini Mungu wangu wewe. Jamani Mungu. Ui, pesa.
Yaani ninavyokuambia mimi we baba.
Sio nyinyi tu, hata huyo mnamtegemea hana nguvu yote ya kunizuia mimi. Walio nyumbani, walio maofisini, na yeyote yule aliyehusika hata kwa selusi, jambo hili linamuhusu.
Mbona sielewi yule nani?
Yule amekuja kufanya tufike tamati ya safari yetu. Na huu mtungi ndio safari ya matatizo ya vijana wangu. Mwisho wa matatizo ya vijana wangu mtungi huu. Na mwisho wa matatizo ya vijana wengi ni mtungi huu. Huu mtungi una damu. Endapo utaimwaga damu hii, watu wengi watapona. Watu wengi watakuwa wako vizuri katika hali zao.
Asante sana, kwanza nimeipenda elimu yako. Naamini hata kama ungenilipa pesa isingeweza kunisaidia chochote. Lakini ulipoanza huko kunihangaisha, kunifundisha fundisha mpaka hapa nimefikia tamati. Haki ya Mungu nimejifunza mengi sana profesa.
Hii ni elimu ya muda, elimu ya siku na tarehe. Hakika hesabu ndo uganga. Uganga ni hesabu tu.
Ndio, ndio.
Uganga ni hesabu, unaweza ukafanya lolote katika dunia hii.
Naamini, naamini.
Hatimaye kimetokea kilichotakiwa kitokee, na mimi kilichobaki ni kutekeleza.
Ndio. Sawa.
QX41 umefanya kazi.
Basi taratibu. Kama unataka kupandisha tapandisha taratibu taratibu. Profesa apandishiki majini. Oya, hakuna njia huko. Wewe. Hi, analoana, mwacheni mwenyewe. Mtu anaambiwa njia hakuna. Wewe huko kuna yule jamaa alileta mtungi. Asante elimu ya profesa. Profesa Malaso. Sijui ndo kaenda kuvua, akaingia baharini.